Tunavunja, tumeshavunja muungano wa Zanzibar na Tanzania. Kwanza wa Zanzibar pia wamekuja wengi, wa Zanzibar nashukuru sana, wamekuja wengi sana DM hizi siku zote. Nilikuwa sijawahi kuwashukuru wa Zanzibar, samahani mnisamee kwanza. Wamekuja wengi sana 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 DM. Wanasema tusimweke Samia kwamba kwa Wazanzibari hawamtaki. Wamemfukuza, hawataki hata kumsikia kwamba ni Mzanzibari. Lakini ambacho tumesema sisi Wazanzibari tunawapenda, lakini sio Samia na familia yake. Wazanzibari sio nyote mna roho ya vile. Kwa sababu nimekuwa na communicate na Wazanzibari wengi sana DM na sehemu mbalimbali. Kuna wengine ambao ni marafiki zangu WhatsApp na kwenye Messenger. Sisi muungano tunauvunja ni tarehe 9, I think mnajua Desemba. Muungano tunauvunja sisi kama wananchi. Wananchi tunavunja muungano. Hatutaki Wazanzibari wakae kivyao kivyao, tunawapenda lakini kaeni kivyenu na sisi tukae kivyetu. Sawa, mkae kivyenu na sisi tukae kivyetu. Sisi tunachotaka kuunganisha ni muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Muungano wa Kenya. Kenya ni watu, Kenya ni binadamu, Kenya ni familia zetu. Yaani sisi ni baba na mama wa Kenya. Wanasema ni pete na kidole. More than 3 years nimevaa pete zao. So naoga na amka nazo anyway. So wa Kenya ni baba na mama. Kwa hiyo tunavunja muungano wa sisi na Wazanzibari, sisi na wa Kenya. Kenya tunaunganisha muungano wetu, mambo yanaendelea vizuri kabisa. That is what it is. Hatuwezi kuwa tuna na hata wameniambia yeye ni Mzanzibari, kwa nini mmempa urais huko kwenu bara? Lakini wengine wanakuja kabisa, hicho unaona, asingemuua Magufuli asingekuwa rais. Na kwa nini mlimpa makamu wa rais? Sasa wewe unajua kwamba mbele kutatokea nini, lakini wamesema hiyo ni kitu ambacho kilikuwa hakipo. Yule sio mbara yule. Kwa hiyo ule muunganiko ndugu zanguni tunaumaliza. Wazanzibar wakae kivyao, sisi tuna Wakenya wetu. Wazanzibar pia wa hate, lakini kwa ajili ya Samia muungano lazima uvunjike. Tunawapenda Wazanzibar, lakini Samia na familia yake na vyote ambavyo tufanyia. Mimi nimeona Wazanzibari wengi, Watanzania wenzangu, sio Wazanzibari wengi ambao wamekuja wanatu hate. Ninao wengi na communicate nao. Wengi sana. Wanalia vibaya. Yaani wamesikitishwa. Unajua kuna wengine ambao hawezi kuongea moja kwa moja akaja mbele wakaongea. Lakini wanasema Rachel, wananiita Madam President, Madam President. Tunasikitika sana mlivyofanywa mwanamke. Wananiita Madam President. Sijajiita, ninaitwa, ndivyo ilivyo. So yeah. Watanzania niko na nyie. Tutavuka. Niamini mimi tutavuka. Hawa Watanzania wenzetu ambao wamepoteza maisha, hospitali zote, tafadhalini toweni miili ya wapendwa wao. Mnakosubiri kwamba serikali iseme, it means na nyie mnakuwa kwenye gurupu la wale wauaji. Wale wauaji.